Asalamu alaikum. Amani ya Mungu iwe juu yako wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Leo ni Jumanne. Mara nyingi waliopita madrasa wanasema siku ya Zohari, lakini siku zote ni siku bora sana kwenye masiku yote saba. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na MZEE MUCHACHU, Mchachu Baba Lao. Atueleze kuelekea katika mchezo wa fainali. Moja ya ahadi yake tuliyo kuongea naye akatuambia kwamba Young Africans ikichukua ubingwa wa CAF ataenda kuwapokea airport. Sasa Yanga tayari wapo ndani ya fainali, kilichobaki ni kumnyanyua MZEE MUCHACHU kutokea hapa Ilala mpaka International Mwalimu Nyerere Airport pale Terminal 3, Yanga wakitokea Algeria wakiwa na medali na kombe mkononi, ikiwa timu nzima iko pale. MZEE MUCHACHU anasema atakuwepo na jezi yake ya Simba na atapiga kombe na picha, maana yake itakuwa imemfariji baada ya tukio la 93 waliopoteza dhidi ya Stella Abidjan kwenye uwanja wa Uhuru kipindi hiko maarufu kama shamba la bibi. Tuko na MZEE MUCHACHU. MZEE MUCHACHU, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Wema.
Kwema kabisa.
Yanga ndio timu pekee ambayo inatamani, inataka ikufute machozi ya kumbukumbu ya mwaka 1993 mlipopoteza mbele ya Stella Abidjan. Nafasi yao unaiona dhidi ya Waarabu USM Alger?
Kwanza nawapongeza sana tena sana, umeona bwana, kwa kutinga fainali. Umeona bwana, ni kwamba ni sifa kubwa sana. Umeona bwana. La pili nawapongeza vile vile kwa kuchukua Premier League kwa wao champion kwa muda miaka miwili, na vile vile kutinga kwenye fainali ya Azam. Umeona yote mambo yote matatu, mimi kwa kweli nawapongeza sana tena sana, kwa sababu kwa kuwapongeza kwao kwamba timu yao iko vizuri, lazima tukubali. Usajili waliofanya ni mzuri kwa muda wa miaka mitatu. Kocha naye vile vile wamekaa naye kwa muda wa miaka mitatu, kocha mzuri, umeona bwana, na timu nzima ni nzuri na benchi la ufundi lote ni nzuri, umeona, wakishirikiana na rais wao wa Yanga, umeona bwana, wote umeona kwa ujumla wako vizuri.
93 wakati Bolizozo anamaliza shughuli pale, wananchi Young Africans walisimama wakasema uzalendo umetushinda. Historia inajirudia tena leo kwao, nyinyi ndio mnaenda kuwa watazamaji. Unatamani kurudia ile moment ya uzalendo umekushinda baada ya Waarabu kumaliza shughuli, ama wewe utasimama na Yanga mpaka matokeo ya mwisho?
Mimi kwa kweli ni mzalendo, umeona bwana, na kila siku kutoka mashindano yalipoanza, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, hakuna hata siku moja mimi nilikuwa nikisema kwamba nikisifia timu yangu ya Simba na Yanga nao nikiwasifia, umeona bwana, mpaka kwa hatua hizo ulioingia mimi nawasifia tu, umeona bwana, angalau wao uzalendo mechi ile iliwashinda baada ya sisi kupigwa bao mbili na Bolizozo. Kwanza ile mechi mimi sitasahau maisha yangu, umeona bwana, kwa kweli wewe unanitajia hiyo mechi unanitonesha kidonda, umeona. Lakini kama Yanga wataleta kikombe cha shirikisho, kidonda changu kidogo kinaweza kikapoa.
Yanga ndo timu pekee ukanda wote wa kusini Sahara, yeye ndio mweusi peke yake ukiachia Waarabu. Una nini la kumwambia Young Africans ambaye ndio anaenda kuwakilisha ukanda huu wote?
Mimi nasema kwanza hii mechi wakitaka waimalize hapa hapa, umeona bwana, hii mechi watapoimaliza hapa kwa goli mbili au tatu, umeona bwana, ujue kwamba Yanga ni moja kwa moja, hakuna mtu atamzuia, hakuna kabisa Mwarabu atamzuia. Lakini wafanye jitihada zao zote, mechi waimalize hapa hapa. Wakenda kule bwana, wale jamaa nao si unajua nyinyi wakorofi, mara kwa mara, na Waarabu wanataka vikombe vote wachukue wao, umeona, mpaka washaingia wenyewe kwa wenyewe kwenye kombe la nini Champions League. Na hii mwana bwana, timu iliyobakia katika mkanda wa Afrika ni timu moja tu, ni Yanga Afrika tu peke yao. Mwana basi wafanye kila njia, kila kwa juhudi zote, wasimwangushe mama Samia, wasimwangushe. Angalia kwanza kutoka mwanzo wa mashindano haya anatoa motisha kwa Simba, anatoa motisha kwa Yanga, na katoa ndege rasmi kabisa, ndege ya serikali Kuwachukua wachezaji na wapenzi na wanachama vile vile kwenda kumletea mama kikombe. Na mimi naomba kikombe kile kikifika tu mwana airport moja kwa moja kwanza kipeleke, kisipeleke kokote, kipeleke moja kwa moja Ikulu akabidhiwe mama. Maana kikombe kwanza ni cha dhahabu, mwana bwana, akabidhiwe mama kikombe. Mama, kazi uliotutuma sio nao, umeona bwana, sisi tumeshaimaliza, umeona bwana, na hii zawadi yako tumekuletea hiki kikombe. Sio wao wafurahie hela tu, mara wachezaji wa Simba na Yanga wafurahie zawadi. Zawadi kwa mama ni kikombe tu, mama hata kitu kingine. Umeona?
Wenyewe wanasema ndio itakuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua kucheza, ndio timu ya kwanza Tanzania imecheza fainali ya kombe la shirikisho, na wanasema ndio timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la shirikisho.
Mimi nafikiri katika East Africa Gor Mahia washawahi kuchukua kikombe. Mwa katika kumbukumbu zangu, umeona bwana, nafikiri kwamba katika kanda la huku kati ya Kenya, Uganda, Tanzania, nafikiri Gor Mahia washawahi kuchukua kikombe hiki.
Kanda yetu ya CECAFA.
Umeona bwana. Na nyewe waandishi wa habari, hebu fuatilizeni, mtaweza kuelewa
Kwa hiyo unaona Yanga wana nafasi ya pili kwenda kuchukua ubingwa.
sana. Hii nafasi nakwambia haipatikani kama nafasi yetu tuliyopata sisi Simba, fainali kachezwa hapa, alafu tonge katutoka mwanangu, katutoka mdomoni. Ile mimi sisahau. Afadhali wao wanatomalizia, wanatoanzia hapa wanamalizia nje. Umeona bwana? Lakini mpira bwana una matokeo matatu. Umeona, kushinda, kufungwa, kutoa. Hata kama bahati mbaya, umeona, Yanga wamekosa ubingwa, lakini historia wameweka. Kwa muda wa mwaka mmoja wameweza kuingia mpaka fainali. Historia kama Simba mwaka ule 90 na ngapi? 93, moja kwa moja, na wao waliingia moja kwa moja fainali. Umeona? Sasa leo wasifanye masiara. Umeona? Wasianze kupanga panga masherehe kama Simba alivyofanya. Hapana. Hata juzi waliporudi kutoka zao South Africa, mimi nimefurahi kwanza. Umeona bwana? Wanachama hakujua kwamba jamaa wanarudi saa ngapi. Umeona bwana? Walitaka kwenda kuwapokelewa kwa shangwe shangwe na nini, lakini wamerudi na safari imeendelea, wakaenda zao kucheza na Singida, yule yule anatikishika Mayele kafunga dakika 82 kuingia, akapata goli baada ya kuingia yeye. Umeona bwana? Basi mimi kwamba wao washirikiane, umeona, na bidii ya wachezaji wawe kitu kimoja, wamalize jitihada zao zote. Umeona, kama tunavyosema kwa Mkapa toki mtu, na kweli kwa Mkapa toki mtu.
MZEE MUCHACHU, kuna mashabiki wa Simba hawataki kukubaliana na uhalisia. Wanaamini kama Yanga ni fluke tu, yani wao hii historia waliitafuta kwa miaka 4 Simba, lakini imekuwa ni ndoto. Kwa Yanga imekuwa ni rahisi sana, wanaamini ni fluke tu imewatokea na wala si uwezo wala maandalizi.
Sasa hivi tunasema tu baadhi, mimi nasikia kuna mitandao, mbona hata msemaji yote Ahmed Ally kwamba kweli wamepata timu zilikuwa dhaifu. Umeona bwana, mashindano ni mashindano tu. Umeona bwana, kwamba wao hata kama wamepata mechi zao dhaifu au kupata mechi dhaifu, lakini rekodi wameiweka. Umeona, angalau sisi mwisho wetu tunaishia pale pale robo finali, kila tukenda kilungu kinaishia pale pale robo finali. Sasa hivi ilichobakia, umeona bwana, miaka miwili tumekosa vikombe vyote. Umeona, hatuna maneno aina yoyote. Tunaposimangwa mabarabarani na kwenye mitandao, tukubali wenzetu waliweza kukaa miaka 4, umeona bwana, walistahimili. Na sisi, mimi naambia wanachama wangu wa Simba na wapenzi wa Simba, umeona, tusivunjike nguvu kama tunavyosema kwamba Simba nguvu moja. Umeona bwana, kwamba swala hili sasa hivi ni la viongozi. Kama wao watatuangusha tena kwa mwakani, sidhani kama sisi tena tutakubali msamaha. Wa kwanza mimi sikubali. Umeona bwana, kwamba tukubali tena msamaha. Hii tushakubali mwaka wa jana, mwaka huu wa pili tushakubali msamaha. Tumewasamehe. Lakini kwa mwakani, ndugu yangu, kama hajatufanyia usajili ulikuwa barabara, tukarudisha vikombe vyote kwa makabati, tumepumzika miaka 4 ile kunyanyua vikombe, tumepumzika miaka 2, lakini mwaka 3 hatutakubali. Pata waka moto.
Mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, baada ya kuona mafanikio ya Yanga anazidi kuchanganya, akaamua kutoka hadharani na kuomba msamaha mashabiki, lakini akatoa sababu iliyowafanya Simba mwaka huu msipate mafanikio. Anasema majeruhi ya wachezaji ndio sababu kubwa imepelekea Simba kuwatoa kwenye reli ya kupata mafanikio. Hili kwako nalionaje?
Haya, mimi nakubali vile vile, umeona bwana, kwamba usajili ulikuwa make wa haraka haraka, wakafanya usajili baadaye wachezaji wenyewe, umeona bwana, wakaja baadaye wachezaji wengine kuumia umia, yote tumekubali, yote tumekubali, umeona bwana. Tunakwenda kwenye Super League, kwenye mashindano ya Super nini ile Super Cup, umeona bwana, na inachezwa mwezi wa 8 sio wa 10. Sasa pale ndio tutajua viwango vya wachezaji gani na wachezaji gani waliochukua, na timu zote zilizoingia ni timu manake zote ni nzuri. Umeona? Sasa tuna miezi mingapi hapo? Umeona?
Miwili.
Miezi mingapi? Miwili. Wafanye bidii, wakae kwa utulivu. Umeona bwana, kuanzia defense, mara kipa, midfield, ushambuliaji mbele, pole line, wapatikane mwa washambuliaji, wafungaji wazuri. Tupate mfungaji kama vile Mayele. Mimi nilivyosema kutoka mwanzo, kijana ni mchezaji mzuri Mayele. Watu wengine wamenikasirikia, umeona, wakaona mimi kwamba mimi nasema ukweli, wakaona mimi mzee mbona azungumza hivi.
Mbona Yanga
Kwa hiyo nakwambia baadhi ya viongozi wengine mpaka wa Simba walinikasirikia, kwa nini unamsifia Mayele? Mitandao yote siku hiyo ilijaa na kutikisha mabega yale kama Mayele, na baadaye wenyewe wamekubali. Umeona, mpaka mmoja huyu mmoja akakubali kwamba kweli huyu ni mchezaji. Na ule mchezaji, kuna timu nimesikia mimi timu 4 za nje wanamtaka Mayele. Umeona? Sasa naye Yanga mwana akiona maslahi makubwa wasimzibie riziki yake kijana, waache ende Ulaya huko akacheze.
Labda kama wana mipango naye sasa wanataka kombe la Afrika, sababu Yanga anasema anataka mwakani kombe la Afrika.
Sawa, umeona bwana, wasimtoe, lakini dau waongeze. Wazungumza na viongozi wa Yanga, umeona, wakae kwenye meza, sio amchukue kiholela tu. Umeona bwana, Yanga wakubali, hata kama mimi sitakubali. Wewe nishakufundisha kazi zote mimi, baadaye uondoke vipi bila mimi kupata marupurupu? Sikubali.
Ile picha ya Chama na Feisal imeshtua watu mitandaoni, kila mmoja akaishare ile picha.
Mimi na wewe, mimi naweza kupiga naye pia nani? Mwa Feitoto. Nikaenda Zanzibar kwa matembezi, nikamtafuta, nikapiga naye picha. Sasa nyinyi waandishi habari mtasemaje? Ndio mchacho kampata Feitoto Zanzibar kumsajili. Mimi masuala ya kusajili mimi hainihusiki. Masuala ya viongozi. Na kama kuna jambo lolote mimi nakwambia nishalipata.
Watu wanaona Chama na Feisal, alafu Ahmed Ally akasema hebu panga kikosi chako kile. Namba 10 Feisal, si namba 8. Yaani kila mmoja akanapanga timu yake.
Hiyo sasa wewe Ahmed Ally unamjua, lazima tu kwa tia na kutia porojo porojo yule mama, lakini mwisho wa siku kuna usajili. Umeona, usajili utapofungwa ndio utajulikana Simba mkasajili nani, Yanga unahitaji kuongeza, lakini Yanga mimi nasema kama kuongeza ni wachezaji ni kidogo sana. Wasijaribu kuongeza wachezaji wengi wakaja kuharibu ule mfumo wao. Kama wanaweza kaongeza wenyewe, wanajua mafumo sehemu gani zilikuwa zina kasoro kasoro, mara wakaongezea.
Lakini jicho lako Mchache ukiliona unaona pale Feisal anacheza Simba.
Kama atachukuliwa kihalali, lakini wakae na
Mkataba umevunjwa sasa bwana Yanga, wewe nenda tukutaki tena.
Sawa, wakishakataa Yanga tuone mtamchukua. Wakimchukua Simba sio mbaya. Umeona? Lakini kwa makubaliano hatutaki sisi bwana. Kweli zamani Simba na Yanga tuchukuliane wachezaji sisi, lakini baada ya miaka ya nyuma tulikuwa tunachukuliana wachezaji sisi. Tulikuwa mwaka mmoja tukasaidia Yanga wachezaji watatu kwamba katika haya mashindano ya nje, baada ya kufika kutolewa kule nje wamewasaini kwenye ndege. Jamani, sisi tumeambiwa na chama cha mpira kwamba tusaidiane, nyewe mnawakilisha nchi, tumewapa wachezaji wa maana watatu. Kurudi rafiki yangu, wachezaji washasajiliwa kwenye ndege, Yanga wamewachukua. Maana zamani Simba na Yanga hachukuliani wachezaji.
Hapo ndo mkataba ukavunjika.
Ndio kavunjika sasa, kila mtu mara huyu kamchukua huyu, kama mara kachukuliwa Mogera, mara si kachukuliwa nani.
Lakini Simba na Yanga bwana, mchezaji unacheza mpaka julikane shina lako nani, wazee wako Simba, wale wengine wajulikane wazee wako Yanga, ndio mchezaji achukuliwa.
Baada ya kuhusishwa Feisal kwenda Azam, kama ulivyosema mwanzo, Azam akajitoa akasema sisi hatuna mpango naye wala hatujatangaza sehemu yoyote. Sasa hivi anahusishwa tena na kujiunga na Simba. Watu wengi wanahusisha Azam na Simba kwa sababu ndio timu kubwa ambazo zina uwezo kumtoa mchezaji Yanga na kumpeleka kwao akacheze. Timu zilizobaki wanaamini hazina uwezo huo. Kwako unalionaje?
Mimi nasema kwanza, mimi sijui jeuri hiyo kijana apewa na nani na timu gani, timu za nje au timu ya hapa hapa nyumbani? Maana tumeona kwenye mitandao, maana alikuwa Dubai kwa mazoezi, kenda Umra, kafanya ibada, sio mbaya, umeona bwana. Lakini sasa mimi sijui mpaka sasa hivi nakwambia, sielewi nani anampa jeuri yule kijana. Na sasa hivi kapiga picha na Chama, mara sasa sielewi ama ndio anazungusha watu akili, I don't know.
Na Yanga naona kama mtoto mbona kama anatuchanganya hivi.
Wache, lakini sasa mimi nakwambia Yanga hata akimwacha Yanga hata leo akitangaza kumwacha, lakini Yanga wana nafasi yao, wavunja mkataba, walete donge, wakae na watu vya kwenye meza, warudishe gharama zake walizotumia Yanga, watamwachia. Yanga wako vizuri sasa hivi. Yanga timu yao ni nzuri, wanacheza 11, wanaobakia nje ni kama wale Man City, wanatoka wengine kuingia ni sawa na wale waliocheza mwanzo. Ama sasa leo mtasema nini? Kwani kumeharibika kitu gani? Kuondoka kwa Feitoto kumeharibika kitu? Wanashinda washindi, ubingwa wamechukua hajachukua? Umeona? Kombe la washindi wameingia fainali hajaingia, kombe la shirikisho wameingia, na kombe la nini la Azam, kumeharibika nini? Umeona? Yanga wamekaa tu kimya. Mimi naona zile kesi zinazofanyika TFF, nasoma kwenye mitandao, lakini naposema mimi apate shadia kesho hii, sio kwa yeye, ni fundisho kwa wachezaji wengine. Umeona, wachezaji wengine kati ya Simba na Yanga, umeona, hii ni fundisho sasa wanapofanya Yanga, umeona, na kumwekea ngumu sawa sawa kabisa. Mimi wacha nisikie, umeona, wacha nisikie, sisi tutarusha kwenye mitandao, wacha nisikie. Umeona, kwani masuala haya ndasema mimi peke yangu? Mpaka Denragi kazungumza, umeona, hakutumia utaratibu wa mpira. Umeona,
MZEE Mchachu, tumzungumzie Chama ambaye amepigwa rungu kwa kosa la kumkanyaga makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting. Akafungiwa michezo mitatu na faini 500,000. Mashabiki wa Simba wengine wamekubali na ile adhabu, lakini mashabiki wa Simba wengine wanasema mbona kuna wachezaji wanacheza alafu hawajafungiwa. Moses Phiri aliumizwa na Mohamed Makame pale Kaitaba, mpaka leo Phiri hajarudi kwenye ubora wake. Mbona Makame hajafungiwa? Hii kwako unalichukuliaje swala la Chama, lakini pia swala la wachezaji wengine kuchezwa rafu afu hawakutani na rungu?
hili swala la TFF na kama kamisa wa ile michezo, umeona, wanaangalia wale michezo, makamisa wale ndio wanatoa ni adhabu. Umeona, sasa kama kamisa washatoa adhabu, umeona, kitendo kama kweli kafanya Chama cha kufungiwa mechi 3 na kupigwa faini ya 500,000, na kweli kumeonekana kitendo chake alichofanya ni makosa, sawa. Umeona, huwezi kufanya jambo mahakama ikakuamua kwamba wewe ufungwe upelekwe gerezani kama hujafanya kosa. Mahakama imewekwa kumtetea kila raia. Umeona bwana, kwa upande kuna wazee pale, baada jaji hajatoa hukumu, kuna wazee kwanza wanakuuliza wewe mashahidi nini. Kama kitu kimeonekana kwamba umefanya makosa, hakimu anatoa nini hukumu kwamba bwana huyu miezi 3 au mafungo ya miezi 6 au akakae Segerea mwaka. Na sasa hii ni kitu kwamba kafanya makosa, umeona, kimeonekana dhahiri, umeona bwana, na yeye mwenyewe hakupinga chochote, sawa. Umeona?
Wale wengine sasa ambao wanacheza faulo au wanakanyaga watu makusudi halafu hawapewi adhabu, ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wanalilia hapa.
Sasa ile nimekuambia nini? Kosa la kamisa. Kamisa ndio anapeleka ripoti TFF. Umeona bwana, tunapocheza makombe ya Afrika hapa, Refari na management yake wanatoka nchi nyingine, na kamisa anakuja kutoka nchi nyingine, anaandika ripoti zote zile, mpaka fujo mnachofanya, mpaka mchezaji kama kafanya nini, yote anaandika. Yeye anapeleka FIFA, anapeleka CAF. CAF ndio inatoa hukumu. Mbona amekuja Waarabu hapa wamefanya fujo wewe? Mbona hujapigwa faini? Lakini Yanga wameonekana wamepigwa faini. Sasa Mwarabu utasema nini? Kwani fujo waliofanya wale Waarabu siku ile na mechi ya Simba na kufungulia mimoshi ile watu wote mpaka mpira kusimama. Umeona? Sasa Yanga wamefanya mambo kama yale kidogo, wamepigwa madola chungu mzima. Washajua dola sasa zinakuja Afrika, zinakuja Afrika kwa Yanga. Wamepigwa faini na wamelalamika, lakini itabidi walipe. Na kama ulipi mwakani uchezi, lazima walipe faini zao
Kwa hiyo hapa ni tatizo la kamisa wa michezo ndio ambao wanashindwa kupeleka taarifa kamili.
kabisa. Huu mimi nasema mimi nalaumu makamisa. Kamisa ndio wanasababisha. Umeona bwana, wao wanatakiwa wamekaa pale watoe haki. Umeona, wasipendelee timu hii, wasipendelee timu hii. Sasa kama wanachama wapenzi wa Simba wanalalamika, hukumu ishatoka. Kwani kuna rufaa imekatwa?
Hamna.
Hamna. Kakubali bwana kukaa mechi tatu na ligi ishakwisha. Faini atalipiwa na klabu, kwani anatoa lake mfukoni? Klabu itamlipia 500,000 hizo.
MZEE Mchachu, sasa hivi Yanga amechukua mataji mara mbili. Tumeona kimya, hatusikii kelele za TFF wala za Karia. Miaka minne tulikuwa tunasikia Karia mbaya, mara mawaziri wengine wanasema TFF ifunge vaa, yani kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, wengine wanataka kwenda hadi kwa mama, wengine wanataka kwenda Msoga kwa Jakaya Kikwete. Wana Simba, mmepoteza miaka miwili bila kombe, hatusikii kelele za shirikisho. Kwa nini?
Sisi watu wa mpira bwana, na klabu yetu ni kubwa Simba, umeona bwana. Hata tukisema tunaonewa, mliwahi kusikia hata siku moja mimi nikizungumza kwenye mitandao mnakuja kunihoji, hata siku moja watu tunaonewa, marefari wanatuonea, wanaipendelea Yanga? Hakuna. Lakini tulipokuwa sisi tukishinda, watu walikuwa wakisema kwamba marefari wanatupendelea. Mara Karia alikuwa wanasema Simba, Karia akashaambia ukweli, mimi bwana Coast Union, timu yangu ya Tanga mimi ni Coast. Umeona? Lakini sasa katika vilabu viwili vya Simba na Yanga, mimi nasema sana upande wa pili wanapenda sana kulalamika. Yanga wanapenda sana kulalamika. Umeona? Kutoka wakati huo walikuwa kwenda wakifanya mikutano wao hawajakubali, walikuwa kwenda mpaka kwa rais, mpaka baba taifa, walikuwa washawahi kwenda. Na huyo juu miaka minne hiyo juzi juzi hapa kukamata mama nchi tayari walisema sisi tunaonewa, tuko tayari kwenda Ikulu kuonana na mama. Umeona? Sasa vitu kama hivi, umeona bwana, kwamba kwenda mahakamani, umeona, au kwenda kwa rais, vitu kama hivi. Kwanza watu wa chama cha mpira cha Afrika kimeambia kabisa swala hili malizeni wenyewe ndani. Umeona? Sio masuala ya mpira kuwapeleka mahakamani. Umeona? Sisi ndio nyie mko kwenye chama cha Afrika. Umeona? Nyie kama kuna jambo lolote, umeona, leteni mashtaka yenu ya kwenye nani huko kwenye kombe la Afrika, kama walivyopeleka mashtaka ya nani huyo Morrison. Mwana wakaamua kule kwamba bwana Yanga wamlipe kijana hela zake na akalipwa. Sasa leo vitu kama hivi sio kwa kupelekana mahakamani kwa mambo ya mipira. Hata Ulaya mambo haya hakuna. Bwana.
Wenye Simba nyinyi mnaamini kwenye timu yenu tu imefeli, wala mjafelishwa na mambo ya nje ya uwanja
Kabisa. Mimi tumekubali. Tumekubali kwa mwaka jana na mwaka huu timu zetu yetu ilikuwa si nzuri. Mimi namwambia kweli Mayele dau wakuongeze. Maana kama dau dogo nje anakutaka dau kubwa. Sasa bwana mpira umekuwa biashara bwana. Mwache. Sio kama Feitoto alipofanya. Feitoto kafanya mambo ya kitoto kabisa.
kama jina lake.
Kabisa. Wewe mtu bwana, mafanikio shaona kwa baba Unajua mchezaji wengine hata Ulaya huko, mchezaji akiwa ana form katika klabu ala baadaye akalingalinga akatoka, basi anapokwenda huko mpira wote una drop. Umeona sasa leo, umeona bwana, yeye ilikuwa kimya kimya amalize mkataba wake vizuri, umeona bwana, na hii mechi hizi akiform vizuri sana za Afrika hizi, umeona, na watu wengi wakimwona katika mashindano haya, baadaye akikaa na viongozi wake, umeona bwana, viongozi bwana, hali imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona, kazini ndio palivyo. Kuna wengine wanachukua mishahara mikubwa, wengine wanachukua mishahara kati, wengine wanachukua mishahara ya chini, mnapokubaliana na bosi wako. Sasa yeye kafanya mambo kwa kweli mimi hata sikufurahia nayo.
Labda ya kutegemea kama Yanga ingefika huku ujue.
Na halafu mimi sijui yule kijana nani anampa jeuri. Kama sijui. Maana siku zile mlikuwa mnasema Azam. Sasa hivi mnasema Simba, lakini kama Simba mimi nikipata ripoti. Mwana yule kijana mimi hata sijui. Lakini tuone mwisho wake utakuwa wapi. Ataangukia wapi mwisho wake.
MZEE MUCHACHU hujui au unawachuma umbea wananchi? Yaani wewe Simba nani nani usijue mipango.
Mimi wallahi lazima nakwambia kia Mungu sijui. Umeona? Lakini za nyinyi waandishi wa habari mnapenda kuchochea.